Good morning to you all. My name is Peninah Wachera and welcome to the YOUNIB Breakfast Show here at YOUNIB TV. Kama unaona, you're not seeing Caro also today hapa kwa studio because she's still on vacation and we hope she's enjoying her vacation and we'll be seeing her back on our screens soon. Sindio? So let's take her, she will be back. So today we are having a special episode about our mothers. Mother's Day was on Sunday and we are trying now to prolong the mothers because it's good to celebrate our mothers, and sometimes tunasemanga, oh, we wait for special days in order to give our parents what is due, but now pia sometimes it's just important to always just celebrate our mothers, celebrate our fathers at the time that we feel is right, sindio? So today's episode will be courtesy of the Mother's Day that was, and we'll be talking about parents, our mothers specifically. So before niongee sana, I want us to go to the morning bite of the day. So guys, as you've seen from the morning bite of the day, you've seen we're all about mothers today. So we are celebrating our mothers. What is the message that you want to send to your mother? Please let us know through our social media platform, that is Younib_TV on Instagram, Younib Media TV on Facebook, and also on the number on the screen, which is 0719144144. You can SMS or WhatsApp us the message you want to send to your mom. Sindio? Let's make them feel special. And as you can see today, I am joined by our panelist, and she's here to help us get to celebrate our mother in the best way possible. Sindio? So I want her to briefly tell us who she is and what she does, then we can continue this conversation.
Okay, my name is Abigael Omae. I'm a student, actually a journalist student from University of, oh, not University of, from Meru University of Science and Technology. Yeah.
So karibu sana kwenye YOUNIB Breakfast Show. Feel at home. And I think you're ready for the topic, Sindio, for the conversation that we have.
Yeah, I'm very, very ready.
You're very ready.
Yeah.
So as I said, guys, today we are having a special episode about our mothers. And I want to do it in a special way because, you know, when things are special, we do them special here at YOUNIB Breakfast Show. So I'm going to read a poem that was written by Herman Vaimis, that name, what English, but Herman. And why I'm reading this poem is because I found this poem kind of touching, and we want to discuss about it a little bit during this conversation. So let's continue. Let me read for you. I'm writing to you to tell you that I love you, something I hardly ever do. I never tell you enough how much I love you, and it's something I must do. I need to let you know, Mother, how much you really mean to me. So I'm telling you now, you mean the world to me. I need to thank you for all you do for me. Your unconditional love toward me means a lot to me. You've never turned your back on me, and I know it's something you'll never do. Anytime I need someone to talk to, you're always there to help me through. And anytime I need a favor, you always seem to be there too. There's nothing in this world that I could do to pay you back for all you do. When God gave me to you, that's the best thing he could ever do. So this poem is dedicated to you because I don't know how else to say thank you. As you've heard, this is a deep, a deep dedication, a poem that is dedicated to the mother. So what will you say about this poem in particular, Abigail?
The poem, yani mtu alifungua roho. It's very touching. Actually, as much as tunasema iko very touching, we cannot say that's the only thing that we can say about our mothers. Mothers in mother topic is very, very broad. But venye ameongelea hiyo poem, naweza sema ana appreciate. Ana appreciate motherhood na ana appreciate mama yake na mama ya kila msee. The moment unasoma tu hiyo poem, unaona tu ni kama unaongelesha mama. Unaona? So inaleta hiyo feeling. It's a very, very good poem.
Imekutouch pia wewe vile umeisikia.
Yeah, hadi niko karibu kulia.
Ah, mbona hujalia? Anyways.
So yeah, I feel like Herman alikuwa ana describe a mother.
Sana.
And for everybody, a mother is a special person in their life. In one way or another, when you're born, that's the first person you see in your life. She's the first teacher. She's the one who feeds you. Like, our mothers have really played a major role for ourselves, and which we'll be discussing still when we are having this conversation. So I would like us to just go first and foremost, because mothers, tumekuwa tukijua, mothers are very significant people in our life. So I want us to go straight to what are the roles that mothers play? Like a mother who is out there, ni roles gani anafunza watu ama ni nini anafanyanga?
Mother. Mother first, mother, she's a mentor. Everything, like all the behaviors we are molded by our mothers. Naona kitu ya kwanza yenye ulifunza na mamako ndio unaanza kufanya huku nje. So naweza sema ni mentor, hiyo ni first thing according to me. Then pia teacher. They do the role of a teacher. Anakuteach behaviors, every skills, how to talk. Hata ka utakuja tu natural, lakini kitu atakufunza mama, mama, unarudia. So anakuwa teacher na so many roles. So siwezi mention each and naona venye iko broad, lakini kukuwa mentor na kukuwa teacher, mi ndo naweza sema they are very very special.
Key for any mother out there.
Key. Yeah.
When you talk about a teacher, as I said, the mother is the first teacher. Wewe unakumbuka hata ukizaliwa, mwenye alikufunza kutembea ni nani?
Ni mama.
Ni mama yako most probably. Mwenye alikufunza kukula, it's still your mother. So the first teacher that everybody, mwenye kwa kila mtu, regardless of who you are, you're always taught by your mother. It doesn't have to be your blood mother, because sometimes kuna wale wase wenye unfortunately they don't have their mothers around, but they were able to get other mothers, not biologically, because a mother can be your mother not from DNA, but also from how life imekuwa. So it's as we celebrate our mothers, kuna wase wenye, yes, their blood mothers were not present, but they got another mother, and those are the people who we are celebrating here, sindio, today?
Exactly.
Yeah. So umesema kuhusu mentorship na teaching. I will say pia these people, the mothers are the ones wenye wametufunza about patience. Juu for example, ukiwa mdogo ukitupatupa vitu vile unatupanga tu, like a nature of a child ni vitu akiona kitu maybe ana act up, analia for some weird reason, si ndio? But the mom is always there to show you that yes, ukiboeka kuna patience yenye anafaa kupea, anakuinstill your patience na kuchapwa.
Exactly.
By the way, you guys, hey, we sijui mbona hata hujataja our parents are the disciplinarian, because mothers kwanza au ndio master.
Hey, hey, master.
Ulikuwa unajaribu kumwaga chakula ama unashinda na chakula kwa mdomo, anakuambia meza hiyo kitu, and then if you don't, unafanyiwa nini?
Unapigwa. Actually the first beating ilikuwa penye ukinyonya, then unauma. Kwa like, wewe, mbona unaniuma? Hiyo ndio ilikuwa beating ya kwanza. So unaona unaspankiwa hapo, like si kakuja slippers hapo hivyo ukitembea ukicrawl umeguza maji chafu, then kidogo mwiko.
Yeah, true. So hiyo inamaanisha unaenda uki-upgrade the level of discipline.
Ukievolute, unajua the more unaendelea kwa kichwa ngumu, uko like umetoka kwa maji ndio uko naona uko ndani ya basin, uko kwa vyombo, uko ndani, uko chini ya kitanda, like tu unaanza kugongwa na kamwiko. Though si uchungu, like ilikuwa motherly way, eh? Hivyo ndio alikuwa anasema loving way, but hiyo ilikuwa very disciplined. The first thing unafunzwa hufai kufanya hivi, hadi ukiguza kitu ulikuwa unaona mama ako, unaona una confirm mama ako
Una confirm. Umenikumbusha, for those people who tunakuanga old school, watu tulizaliwa kitambo, si watu wa Generation Z, like the Gen Z people, we are, kuna wasee wa kitambo au vitu tulikuwa tunaiba, si hatukuwa tunaiba snacks ati ulikuwa unapata snacks zikilay around every time. Yetu ilikuwa sukari. Sukari was the best, the level of it. And then unajua you used to see sugar imewekwa hapo, and then unajiambia, okay, see mama kwa wapi, left, right, my mom is not there, my mom is not there, sawa, una decide nini, acha nikule sukari. So we used to forget the fact that sukari itabaki, hatukuwa tunapanguza.
huku.
Then mama anakuja anakuuliza, nani amekula sukari? Ukimwangalia unamwambia si mimi. Uko sure hujakula sukari? And anakuwa like, mm-mm, mimi sijakula. And then ako like, na mbona naona hivi? Then you get beating. So I feel like hata kama ukidanganya, our mothers are there to always remind us, like, we manze, You anakudiscipline in a way unakuwa straight as straight as a ruler. Inakuanga straight as a arrow.
Yeah, whatever that.
Yes. I passed my English, guys. I passed my English. So I will say also our mothers are disciplinarians. Like they were our first disciplinarians. Au ndo yeye ndo alikufunza vile hii kitu inafaa kuwa done this way and it should be done this way. Na akikwambia inafaa kufanywa hivi, itabidi tu ufuate na hiyo mtaratara, because if you don't, you'll always have a consequence to play.
Na ni hivyo.
Na tulikuwa tumesema kuhusu pia patience, like they were also patient. Unaona sasa wangekuwa wametua kitambo sana, by the way, because you know we as children, we are very innocent people, but unapata tumefanya ujinga ujinga.
Yeah, actually ni hivyo.
And I will come back to a memory that you did, Ukiwa mdogo, enye mamako tu ilibidi tu akuangalia hivi akishangaa, "Huyu mtoto nini shida na yeye?" We'll come to that, si ndio? So what else umesema? Is there any other role that you can add when it comes to our mothers?
Walitufunza, umesema patience, pia kupersevere. So ulikuwa unapata tukiwa wadogo, tuseme tu ile age ya kunyonya, ilikuwa huku unanyonya kila time. No, anakufunza kupersevere.
Yeah.
Huwezi tu amka hivi, oh, no. Like unapata time anatoka place ndio atakuja kunyonyesha, unaona? So una learn like unaweza persevere njaa ama nini, ama unaweza persevere uchungu, hizi sindano za vaccination nini nini. Sasa unasikia uchungu but bado hiyo ni kitu unafaa wako tu hapo.
Wako hapo.
So walitufunza tu vitu pain. Hii pain si sahi. Ilianza tu hiyo pain ilianza kitambo. Mimi naweza sema pia hiyo.
So our parents, like our mothers, wametufunza mambo mingi. Like as you said, they are mentors. But I will say that they are also a guiding light. So kuna tukiwa wadogo, even when we are now as big as we are. Kwanza nakumbuka there's somebody who mentioned that our mothers, like when you're a girl, when you're in your teenage years, you will not consider your mom as someone important. But ukikuwa mkubwa, that love will just come naturally. Like utajipata ukienda kumwambia, "Hey mom, sina hii na hii," and they will be there because they care. Like they have the genuine care. Like sasa if you say maybe you're not the best friend to your mom right now, but wacha ugrow, wacha upate your own family, the person you'll be going to straight up itakuwa your mom.
Sio mama.
And that may don't even understand how a mom is always, bado yeye ndo pia atakuwa daktari wako. Like these people, they are nurses without even going to school, you get? Like unapatanga umegonjeka and your mom is just there akikwambia, "Hii ni fever, ah, usijali, hii itaisha tu." Like they just have a way. Naye wakikuona pia umeact hivi, wanaona, "Eh, hapana, umse hii ugonjwa sina," unakimbishwa hosi. Like they just have it comes naturally for them, and it's something beautiful about our moms that I feel like easy roles pia as a mother, it's good to remember, to go back to the memory lane, and these are the things that make us be able to enjoy, like to see even their sacrifices, to see how our parents are important, our mothers are important to us, ndio? So ni poa kwenda basics, na hivyo ndio tumefanya sahi. And I feel like now, because hii basic lesson, tumeenda deep into it, na najua mko mna expect hiyo deep tukianza show, like we go just straight to deepness, ndio? So I want us to think about this when we are going back, we are going for this short commercial break. We think about what is the role that your mother has played in your life, and let us know through our social media platform, and we'll be sampling them. So do not touch that dial. We'll be right back with more.
Wadau, nani hapendi udaku jamani? If you love gossip, then this is the show for you. Udaku Corner got you covered. Join us for some good music, celebrity gossip, movies corner, memories corner, lifestyle corner, and meme of the week. This and every Friday from 5:30 p.m. to 6:30 p.m. Tupatane Udaku Corner, only on YOUNIB TV. Mimi ni mdaku. Je, wewe?
No one else can be what you have been to me. You will always be, you will always be the girl In my life for all time. Mama, Mama, you know I love you. Ooh, you know I love you, Mama. Mama, you're the queen of my heart. Your love is like tears from the stars. Yes, it is. Mama, I just want you to know.
Having successfully sold out Phase 1 and Phase 2 of the Magezi investment, Phase 3 is bigger and better. Located 14 kilometers from Kiserian town along Kiserian Isinya Road on the Pipeline Road, 500 meters from the tarmacked Pipeline Road touching a Maram Road, join the movement by getting a 50 by 100 plot at only 750,000 Kenyan shillings. Na vile economy imefanya ile kitu, you can make a 10% down payment, have 6 months to clear your balance and get your ready title deed. We will be having site visits every Saturday and Sunday and a grand opening on the 27th of May 2023. Tell a friend to tell a friend. For more information, you can call us on 0759 131 117 or 0733 5888 57. At Magezi, you get a plot, you get a plot, you get a plot.
So welcome back, guys. This is still the YOUNIB Breakfast Show with me, Peninah Wachera, and Abigail, my guest, or my panelist, member of my panelist, who we are here to talk about our mothers. And this special episode of this show, we are dedicating it to our mothers, and we want to know what is the role that your mothers played. So before the break, tumeongelelea about the role. We've been able also to have a beautiful poem. So kama umetujoin hapa sahi, don't worry, we are still having the conversation about our mothers, and we are here to celebrate our mothers because they are special people in our hearts, like from the day we were born. Those are people who we've had a bond, natural bond. Juu wametubeba for 9 months. They have, nisi tulikuwa tunawagonga tu tukiwa kwa tumbo, tuna kick, si ndio? But they are still our mothers, and we are here to celebrate them because of the great work they have been doing, si ndio? So send us your views about this conversation, and we will continue sampling them as time goes, si ndio? So Abigail, tumeongelea kuhusu roles that our mothers specifically wameplay in our life. Tukakumbuka vile wamekuwa disciplinarian, our number one disciplinarian, si ndio? Our mentor.
Yeah, exactly.
They've been patient with us, like we have discussed that. So now I want to see, because now vile tuko, until now, what are the lessons that you may say you have learned from your mother?
The lessons to be hardworking, very hardworking. Like, obviously, mama zetu hawakutufunza kuwa lazy.
Yeah, true.
True, from the moment tulianza kukua nini, tulianza kuambiwa like lazima ufanye kazi. Abi nipatilishie hii kitu, nipe hii, endea kitu, unaona? Hiyo si eti ukae hapo afanye kila kitu. Hiyo ilikuwa hard working. Hiyo ndio hadi tumegrow hadi saizi tukisema aje hard work. Hard work, hard work, hard work.
Yeah.
Pia tulijifunza kuwa responsible. Iko wapi soda yako?
Nakuchapa. I love the way umehave kutoa hiyo sound yenyewe our mom wanatoanga.
Iko wapi? Alafu kwa zile za ati mimi sijatoa, huna lakini ati si kutoa iko. Unaona, iko wapi socks moja, sijui umeenda shule, umetupa book, pen, ati sikununulia.
Yeah.
Yaani kitabu mimi nilikuwa nakatiwa karibu mara tano. Book. Nakatwa inakatwa inakatwa inakatwa. Juu ningeenda nitupe, nikuje sina. Lakini sasa alikuwa ananiambia je, ukuje na hiyo ingine ndio nikupatie nijue imejaa. So hiyo ilikuwa kukuwa responsible. Pia akatufunza God first. God first. Mimi nililelewa kwa church, hizi njia nimekuja kuzibadilishia huku nisiblame mamangu. I was very very brought up in church. Actually, yeah, si ni seventh day. So si unaelewa tu choir, sijui nini.
So we ni mwimbi.
Ma memory verse nini. Yaani church ilikuwa si tafadhali. Hiyo si eti nini.
Leo kesho ni church, tunaanza kuprepare nini nini, tunaambia Mungu, like wajua Mungu hadi unaogopa Mungu, ati sijui Mungu atakuona, sijui Mungu anakuona, unaona?
Yeah.
Hadi ikafanya hadi sisi tukagrow tukijua Mungu. So mimi naweza sema those were very the key roles, the key lessons I learned from my mother.
Lessons that you've learned from your mother.
Yeah, till now nimenicarry.
Eh, wewe umechapwa chapa hadi ukakuwa responsible now.
Hey, responsible. Hey, kurarua nguo. Unashonewa leo, kesho unakuja kupata tena umeirarua hivi, anakuchora anakuchora tena wakushonea, si unaona? Sasa hadi unakuwa tu ile unakaa hivi.
Yeah. Inabidi ukae kama msichana.
Unakaa tu hivyo kama kasichana. So that was ilikuwa tu very nice.
That is the lesson you learned.
Sana.
Okay, for me naweza sema the first lesson yenye I have learned from my mom is strength. Like I have not seen a woman who akona strength like my mom. Like I will say she's the one who mwenye we have gone through a lot, like as a family and everything. So vile amekuwa akifanya, like I've been seeing ile strength of a woman. You know there's a song known as Strength of a Woman. Like I've seen it in my mom, and she has taught me that you should not give up anyhow. Like anything can happen, but don't give up on yourself, don't give up on the people you love. Like that has been a lesson. You know, sometimes tuna taking advantage tukisema, ah, hata kama ni brother yake, ni brother yangu, si maisha ni yake. So why should I even think about it, you know?
You don't care.
But because of my mom, I've gotten to see like it's good sometimes to take responsibility on behalf of the family members. Hata kama unaona umse anaenda, not even for the family members alone. I feel like even the people around here, they know. Maybe I can just come. If I see you're not doing something the right way, I'll just find a way of telling you guys, because I'm like, I'm responsible for this. If you go down, we are all going down together. It's one of the things that I will say my mom amenifunza, like true strength. Like it's good also to be responsible for everybody. Like si we peke yako, like care for everyone. Eh? Ukiona Abigail ametembea na maybe kiatu yake ikae vizuri, you go tell this person, "Hey, Abigail, kidogo enda ushone hiyo kiatu." You know, like it's good just to care for people. I will say it's care, because it's through caring.
Yeah.
It's through caring. Kuna hii kitu nimetafuta but imekataa, imepotea. But anyway, it's through caring we share, ama sharing is caring. I don't, one of the things, sharing is caring, caring is sharing. Oh, it's sharing, it's caring, it's sharing.
It's
Si ndio? Sharing is caring. Anyway, guys, anyway, I hope you have understood anyway. So naweza sema the first, another thing that a lesson I've learned from my mom is, nimesema never give up, si ndio? So another thing naweza sema is, it's through our mom, ama through my mom, I've been able to handle my finances. So for those who know me, nilienda kusomea finance. And me and finance haikunitoa kwa nyumba pekee. Like it's something, yes, I never wanted to, maybe I never thought I'll pursue, but through my parents, wewe ile yenye unaambiwa enda leta change kwa nyumba, ile unaambiwa change yangu iko wapi? Like, you know, tukiwa wadogo we usually used to say, ah, mi nikituma duka hii pesa ni yangu. But you remember bado tukiwa wadogo unaenda ukicheza kwa njia and then unapata pesa ilipotea, you know. So kwa njia na ujui imepotea aje, and you really need to come and produce kenye umetumwa ndio usichapo usionwe wo. So I will say through that nilikuwa na save some of the coins yenye unapewa excessively. So ikienda i happen imepotea, mimi ndo nagharamia, sitaki kwenda kuchapwa, I gharamia for myself. And you see, it's through those things, kuwa financially literate, kujifunza tu hizi vitu tudogo tudogo, being responsible pia, because you see responsibility imerudi kwangu, because ulikuwa unachapwa unaona, hey manze, lazima lazima nirudi tukue normal person, si ndio? So I will say those are the lessons that I will go with it forever. And I know bado kuna lessons zingine bado tutaendelea kufunzwa as time goes by. So it's things that our moms are just there. Ni kama wanakuanga tu installed with a lot of wiseness na knowledge, eh?
knowledge, eh?
Enye ujui wametoa wapi, but wamekuja tu wakakuwa nayo, si ndio? So thank you mothers for always being there, for teaching us the lessons zenye watu wengine hawajatufunza. It's because of you that we are here actually, si ndio? So people back at home, please let me know also, what are the lessons that you have learned from your mom? What are the lessons that unaweza sema enyewe me I'm better because my mom taught me this? So let us know through our social media platforms and also the number on your screen, that is Younib_TV on Instagram, Younib Media TV on Facebook, and the number on the screen is 0719 144 144. Let's keep interacting. Now tuambie hizo lessons.
Unajua kuna watu bado wanaweza kuwa na funny lessons, eh? Zenye zinaweza tufunza, tutacheka, but at the end of the day we'll still learn from, si ndio?
Tutalana.
So I want now us to go now to the qualities. What are the qualities that unaweza sema they have stood for you, stood up for you, vile umeona mamako? Like qualities, yeah.
Quality. Quality ya kwanza mi naweza sema accountability. Accountability ni quality.
Yeah.
Mimi like you remember ukiwa mtoto, achana hadi ukiwa mtoto, hadi saizi kuna ile design yenye unakuwa accountable kwa kitu yenye unafanya. Utakuja umepasua flask. Huwezi ongoja mamako akuja tafuta flask, afanya nini ajue imepasuka. So unaanza hapo, unakuja hivi kwanza.
Unakuja unajisema.
Kaka tuti, nilienda kufanya hivi, nikapasua flask. Alafu na najua uliniambia nisichezee flask lakini imepasuka, unisamehe. Unaona? Hiyo hadi inafanya hata kama alikuwa akuchapa.
Anashtuka kwanza, huyu ni mtoto wangu kweli? Should I?
Hadi kama obviously hawezi sema eti nimekusamea aenda, atakwambia kuja hapa, si nilikukataza, but haiwezi kuwa that severe. Kwa ile design umejificha ama ukachukua hizo pieces ukaenda ukapeleka kwa bin, hivyo ni hivyo, like accountability.
True.
Sijui nimefanya hivi ama mimi ndio nafaa kufanya hivi. Unaona?
Yeah.
Mimi ndio nafaa kuosha vyombo ama nafaa nikuwe nimetoka shule time na nikafanya homework bila kuambiwa. Si unaona? Hivyo like accountability hiyo ni quality ya kwanza. Tena quality ingine ni kufanya nini? Quality ingine honesty. Kukubali kusema ukweli.
Unasema ukweli bila hata kufuatwa.
Ulifanya hivi ama hukufanya? Mara ya kwanza ulikuwa unapewanga countdown. Ati nataka kuhesabu kutoka 9 hadi ikifika.
One.
Sijui ikifika mara ngapi ukuwa umesema ukweli. Ulifanya ama hukufanya? Ulifanya ama hukufanya? Unaona? Unakubali hadi time inafika time unaona ukidanganya ni kaa anajua. Ana sense tu, abi umenidanganya. Niambie ukweli nikusamee.
Niambie ukweli sahi.
Ati nani alichukua mbao ilikuwa hapa juu, mwenye atasema ukweli nitamsamea. Na bado unatandikwa, lakini ilikuwa una learn ukuku mtu mwenye ako mkweli, sasa it's a truthful.
Truthful.
So hiyo ni lesson nyingine ni learn among many others zenye right now maybe siwezi kumbuka, lakini honesty, accountability zote na kucare actually. Kwa si ni being careful. Being careful na caring for each. Sasa mimi niko na siblings wadogo. So most of the time nilikuwa naachwa nakaa na wao. Like lazima nijue mtoto alikunywa uji, mtoto ako wapi, amevaa sweta. Si unaona hiyo nilikuwa nafanya hadi saa hizi naweza kuambia, "Hey, Peshi, mbona hujavaa sweta?" You see?
True.
Yeah, like that.
Oh, umetaja about caring, and I remember vile there's a meme that was going around, and this is really truly an African mom's behavior. Vile wazae wanakwambia mama amekuacha na responsibility, alafu anakwambia niende nipate hujafanya, si ndio? Na usifanye, msifanye kwa nyumba, si ndio?
Umepasua vyombo zote.
Kuosha usioshe, nitakuja kujioshea. And you know that is really, they are really talking to you in a sarcastic way.
Yeah, exactly.
So wewe ujifanye tu mjinga, ukae hapo usioshe juu ati alisema nisioshe, the one that will come to you.
Same way kuna hiyo meme bado ilikuwa nasema eti nimetoka hapa mwende mzurure wajue nilizaa tourist.
Yeah, that is so typical of African moms.
So uko like okay.
Sindio? But we still love you, you're still our mothers and we'll still celebrate you.
That's good. Huh?
So mi naweza sema pia humility. Quality that I've learned from my mom is humility. Like sometimes it's just good to be humble. Hata kama ukuwe na pesa aje nini nini, you just be humble because kuna times zenye humility is something that doesn't have to cost. It's something that having it, hata ukue, it can take you far than how you are. So humble, being humble, that is one quality that mom taught me. Another thing I will say ni patience. Mi nakwambia nimefunzwa patience na mamangu. Manze, ushaiambiwa, I remember, and this ilikuwa inakuja tu, I don't know kama ilikuwa ikuwe lesson, I don't understand. So back in primary school I used to be a Buddha, si ndio? And sisi shule yetu watu walikuwa na alawiwa kujiwa mapema. Like mapema completely. So you could get people wakikujiwa 5 a.m. na ni closing day. So hao hata breakfast wanaenda kulia kwao kwa nyumba. Then there's me, mwenye mamangu place hata si mbali, hata si mbali, but alikuwa anakuja kitu 1 kukuchukua. Yes, 1, 11, 12, nini nini. So inabidi uzunguke hiyo shule, ujue kona zote, ujipe shughuli, uende salimia walimu, like you just zunguka, you zunguka and you save time. But you see, something that taught, a lesson that I took from that, mimi niliamua nisichukue Kukasirika sana, but I learned a lesson that it's good to be patient, because it's through hizo tu vitu nilikuwa nafanya nikizunguka, ilikuwa inanisaidia, ilikuwa inaniokolea. By the way, naenda hivi kiasi nasikia "Come here," napewa kaswiti, nakuja napewa, lakini there are times that hadi unapata mwalimu anaanza kupea advice yenye hujui imeanza wapi. But anyway, in one way or another, well, I learned unakaa tu na yeye mnaanza story, badala ya kuwa na walimu wengine, huko tu hapo mnakula story na mwalimu, mnakaa ni kama you guys are ni babako ama ni mamako mnaongea na yeye. But it's through those small things that make me better a person that I am right now. So patience, hiyo ilinifunza patience. Alafu akikuja unamwambia ati, "Mambo na kufika mapema na unaishi tu hapa, hata ungenipea fare ningekuwa nimefika kitambo sana." Mama ako like, "Nilikuwa namalizia kazi, lakini singemaliza, ingebidi nikae kae kiasi ndo nikuje nikuchukue, lakini sasa next time nitajaribu, nitajaribu." But now I think she was trying to instill patience in me, because it's one of the qualities that I learned from her about patience, because she's also a patient person. Like ukimpata vile anagojea watu, atakugojea anyamaze. Like you see when you're maybe going meetups with friends, ye ni wale wase wenye ataenda afike agoje, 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 akiona time imefly kiasi ndo anakupigia simu. So she's not the person mwenye atashinda akikwambia, "We unajua sahii ni 8 o'clock na ulikuwa unafaa kufika 8, sahii ni 8:30, umefanya nini?" Like yes, ako na accountability, but to some extent she still has the patience, and I love that about my mom. Another thing I will say is empathy. Like from her I learned how to give. Like you just give to other people. Ukipatana na wase kwa street, si lazima uwape coins, unaweza wanunulia pia chakula. Like you go buy food, give them. Try just being empathetic. Like unaenda unaona msee hayuko sawa, try to just talk. It doesn't have to be ati mtu umepata kwa street. Like just empathy itself is just something awesome that I learned from my mom. So I feel like there are a lot of qualities that tukianza kitabu haiwezi itaisha na bado tukiandika hata bado there's a lot sharing.
Yeah, bado sharing a lot.
Like there are so many things that our mom has taught us, but because of time, naona director akiniambia, time is going, time is going, si ndio?
And the topic is broad.
But guys, yeah, and the topic is so broad. We cannot just talk about our mom in one sitting, honestly, because they have done a lot in our lives, si ndio? So let us know also the qualities that umesoma. Like at this leo nataka tu to interact, because I feel like when it comes to our mothers, people have different personalities and people have different mothers. So kenye mamangu amenifunza haiwezi kuwa kenye Abigail alifunza, you see. And we're also having different conversations. So even what I learned from my mom cannot be possibly what you have learned from your mom. So let us know through our social media handles. That is Younib_TV on Instagram, Younib Media TV on Facebook, and on the number on the screen you can SMS or WhatsApp 0719 144 144. Let's continue interacting, but before anything else, let's go for this short break and we'll be right back.
Having successfully sold out Phase 1 and Phase 2 of the Magezi investment, Phase 3 is bigger and better. Located 14 kilometers from Kiserian town along Kiserian Isinya Road on the Pipeline Road, 500 meters from the tarmacked Pipeline Road touching a Maram Road, join the movement by getting a 50 by 100 plot at only 750,000 Kenyan shillings. Na vile economy imefanya ile kitu, you can make a 10% down payment, have 6 months to clear your balance and get your ready title deed. We will be having site visits every Saturday and Sunday and a grand opening on the 27th of May 2023. Tell a friend to tell a friend. For more information, you can call us on 0759 131 117 or 0733 588857. At Magezi, you get a plot, you get a plot, you get a plot.
Imagine.
Imagine waking up to a show every morning that entertains, educates,
That keeps you glued to the screen with interesting topics. Talk about health, fashion, business, fitness, and spiritual nourishment. Whether you're enjoying your cup of coffee, tea, milk, ama kauji, YOUNIB Breakfast Show is the place to be. Every Tuesday and Wednesday at 8:30 a.m. with me, Penina Wachera, here on YOUNIB TV.
People say that God has a plan for all of us. Well, I never believed that to be true.
Our dad is a reverend. Miles is an atheist. What is it going to take to bring the two of you back together?
I thought I had it all figured out, but then something happened and it changed my life forever. I got a friend request from God, and it turned my life upside down. Who's John Dove? Hey, John Dove! Somebody stop that gun! I think you just saved my life. I don't know who's behind this or why they chose me. We owe it to ourselves to open our minds to a new way of seeing the world. It's not going to be easy. Change never is. We just need to have the courage to take the first step.
God Friended Me. Every Monday, Tuesday, Thursday, and Friday at 8 p.m. Only on YOUNIB TV.
So welcome back, guys, to the YOUNIB Breakfast Show. Bado we are still watching the YOUNIB Breakfast Show here at YOUNIB TV. Sindio? Before the break, we were talking about our moms. Now bado we are still having a conversation about our moms. Sindio? And today we are just celebrating them because it's because of them that we live here. Like honestly, anybody who is in this world is from a mom, a mother. So a woman who is your mother. See, your mother, the person who bears you is your mother. Sindio? So all of us are here because of our moms. And it's something that is important that we need to celebrate also, because it's through thick and thin that we've been able to see them, the lessons they have taught us, the qualities that they have given us. Tunaweza sema it's because of them that we are literally here, sindio? So let's keep conversing about this. And what do you remember your mom for? If amepass, unfortunately, but pia, if your mom is still alive, what would you say is the lesson, the role, the quality that you can say hii nimetoka kutoka kwa mamangu, si ndio? Watu wanasemanga, oh, ukiangalia for example Abigail anafanana mamake kabisa, like 100%. Ukiweka mamake hapa na yeye hapa, they are like, I'm not sure whether you and your mom look alike, but I say that is how most people wanasemanga, oh, look alike, like when you see your mom, hivyo hivyo. But today we are going into the conversation and we are digging deep about our mothers, and we want to celebrate them for who they are. So we love you, our parents, our mothers specifically. We love you for bringing us in this life. And literally, I don't know what the words that I can use about celebrating you. It's because of you that we are literally here. So thank you so much for always being patient with us, for always listening to us. We love you completely, si ndio? Najua nimeenda deep sana na sitaki watu wako emotional hapa, si ndio? No, so I want us now to have now a memory time. Like tuende back to our memories about either tukiwa wadogo ama tukiwa wakubwa, of something that we've done maybe innocently, ama kitu ili happen that still is a conversation kwa nyumba yenyu, and how your mom acted and what really made you feel special, ama ni lesson gani ulitoa from that story. So take it away, Abigail.
Okay, one thing I can remember nikiwa mdogo. Like you see, baby girl na madoli mingi, kushika doli, kuweka kwa mgongo, kushika fanya nini. So my baby brother, actually he's very young. I mean, ni mdogo, alizaliwa nikiwa mkubwa maybe sana, naweza jua aka ni katoto. Ndio mimi nataka kubeba nani?
Katoto kama doli.
Nataka kubeba mtoto. Naonanga mama anashika mtoto anarusha kwa mgongo, then anaweka nini. Mimi nashika kwa mkono, Mkono inakuanga how many inches? Like tunaweza sema hivi mkono nimeshika ndio nataka kurusha mtoto kwa mgongo.
Kadogo. What?
Then yeah, you can see mtoto akaanza kulia. Ile niko surprise, nikamrudisha, nikamfunika. Mamangu akakuja. Ati mtoto amelia na hujaniambia. Nafaa mtoto akilia unaita mama, mtoto analia. Kuja.
But ulikuwa in shock, so uko complicated.
So mimi niko zile za hadi nimemwangalia.
Why should I call mom?
Sasa sijui chenye analilia tu hujui ama umemchuna? Hapana mami, sijachuna mtoto. Sasa ndio unajua mtoto analia, hujui chenye analilia, venye wamama wako wanamtoa nguo, wanamfunguanisha. Yule mtoto alikuwa amefura kwa red red one part. Mamangu aliniangalia tu akaniambia, umefanyia nini? Eti nilikuwa najaribu kumbeba. Luckily hakunipiga. So
Because ali understand it's a way of you caring.
yeah, hata mimi sijui sidhani ali hakuna hakuna.
Ama alikuwa in shock.
No, I know her. Si ati ali understand. Actually venye tu alishinda chenye anaweza nifanyia. Ile tu mtu anakuangalia. Kaniambia tu toka. Toka uende na like toka tu, akamnurse, akafanya everything. But sasa ile tu nilikuja akafanya ni feel tu remorse kabisa, ile aniongeleshe. Unaona mtoto unapewa silent treatment na wewe hadi mdogo. Utaki hadi uguze mtoto. So like I learned that kuhandle mtu na care. Si unaona? Saizi hadi nafanya nikiona katoto, ndio maana ukipata katoto uko like sasa mbona usimwangalie yo sasa, unaona?
Yeah.
Sasa hadi nafanya ukuwe remorse hivyo hivyo. So that's the one thing nakumbuka. Hiyo ni crime bana, mnifunge. Lakini naweza sema tu I learned like vitu na maybe angekuwa ina harsh way anaweza angenigonga, lakini tu aliniangalia akaniambia one sawa.
But what would you say now, according to kenye ili happen, and you describing your mom, how would you say, yes, hakukuchapa? Do you think that ali understand? Pia wewe vile you are innocent, like ni vitu umekuwa ukiona maybe kwa watu wakifanya, wakichukua, akibeba mtoto kwa mgongo. So what would you say from your mom's perspective inaweza kuwa?
Mimi naweza sema moms handle things with love. Yeah, like obviously ingekuwa tu ni hivyo, mtu angekuja maybe akufanyia kitu yenye hadi angeregret, lakini alielewa huyu ni mtoto alikuwa anajaribu kushika mtoto, si unaona? So ni mtu ako patient, na the same way ulikuwa umesema eti walitufunza patience, patience in any way, hadi ile design yenye umeifanya cha kitu ni mbaya, but mtu mamaka anakuambia eti mimi nakupea macho, eti mimi nakupea macho, fanya venye unataka. So unapata hadi time unarudia kitu, unarudia unarudia kwa mimi nimekupea macho. So unaona ati yeah,
The bombastic side eyes.
anakupea time uone kama utachange your ways. So nasema they are not very like our react na vitu hivyo haraka.
Yeah.
Take your time, analyze kitu. Aya, hii imefanyika hivi, itafanya nimshike nimpige sasa, alafu
Hata si nitaua na sasa nikiua si ni mimi bado nakuja kulia.
yeah, the same, yeah. So like take hata maybe mi nimekuja hapa sikuwa nimekuona, nimekukanyaga, ndio huyo na wewe tu, wewe kisichana, angalia venye unatembea nini nini, mbona usikue zile za okay, watch your steps. Unaona hii at least inakaa tu ya hivyo, lakini ile design yenye si react haraka na stuff, hiyo inakufanyanga hadi una lose tu.
Yeah.
But kama umefunza na mamangu, mimi naweza sema you take your time, angalia kitu imehappen juu ya nini na mbona imehappen hivi na hivi.
So it's also a lesson. You see, tumepata it's a lesson.
Yeah.
She got a lesson from her mom. Na mbona hukusema kwa lesson?
Unajua hizi vitu the more unaendelea kuongea the more unakumbuka, alafu kitu inakuja hivyo hivyo.
Yeah, true. So guys, continue sending us your lessons. You know, some mimi mnataka example yangu. Me, mine, I will say it's what showed me that my mom cared. Like for real, mimi sikuwa, at this point I was small. So hizi ni zile stories zenye mnaketingi ka familia unaanza kusikia, unajua wewe ukiwa mdogo ulitufanyia hivi na hivi, unajua wewe ukiwa hivi. Like now those are the illustrations zenye tumekuwa tukipewa. So apparently when I was small, mimi sijui, I think ni kuchoka juu ya kucheza nini nini. So mi nikaenda, you see the dining table sets vile kuna kuanga na viti hapo. Mi nika decide, you know what, inakaa nimechoka sana, wacha nilale. You know, innocently, like how would, si mi tu nimeenda nikaona, acha nilale tu hapa, niko tu sawa. So I went nikaingia ile bila hata kusongesha viti. So mi niliingia tu hapo nikajiekea nikisema I'm in my own tent. I'm in my own curtain. So mi nikaingia hapo nikajifunikia, si ndio? So apparently now my mom wakanitafuta kwa nyumba, they were not seeing me.
So alimobilize kila mtu kwa hiyo nyumba akisema, "Tafuta mtoto, tafuta mtoto, tafuta mtoto." So everyone was just searching for the child kwa nyumba and tafuta and tafuta, and nobody is seeing me. So I don't know what happened. My dad akaenda akaangalia kwa dining table set, akaniona hapo, and he decided to keep quiet. So he went, called my brother, akamwambia, "Acha kutafuta, kuja tuketi hapa." So they sat wakiwa na brother yangu hapo. My mom amekuja amecomplain ati, "Nyinyi mnataka ako wapi mtoto wangu sasa? Because sasa mnataka tukae mtoto amepotea, hata mwezi sahii tungekuwa tumefika police station." You know how the way parents are and the way moms are very caring. So my dad akamwambia, "Stop overreacting, enda uangalie pale kwa dining set." Oh, my mom could not see this child, see this child, but it was innocent. Sasa mi sikuwa najua, but these are the funny stories that zinaendanga around kwa nyumba ile time yenye mnakwanga na that ka family time yenye sasa unasikia, "Unajua ulitufanyia nini ukiwa mdogo?" So that is one of the things that wanasemanga. So it was innocent, and I will say it's something that I learned, that my mom cares. Because sasa kama singetafutwa, kama umepotea na hujatafutwa kwa hiyo nyumba, then it means there's nobody.
Wangeacha ile ati atajileta.
Atajileta, si anajua nyumbani, you see, it means that nobody cares. But to the extent yenye unaona wana complain karibu hata uwe kila mtu kwa nyumba amemobilize, anasema kila mtu atafute huyo mtoto hadi tumpate. It shows care, like she really cared, and I felt that. Well, it's a story that unachekesha watu, but still you're like, "Yeah, my mom really cares about us." Like that means hata kukuwe na kitu kidogo yenye mtoto wake amepotea in any way, unajua watoto wake watakuwa sawa, like she will always follow up na watoi. So that's something I learned from that story, like she really cares, like my mom cares. So now tumefika ile point enye we usually ask questions, the fun questions, because it's good to have fun also. Sometimes too much of something serious is really bad, sindio, for the soul. So let's try, wacha tuone leo Abigail, because tunamweka kwa hot seat. Hot seat today at the Uni Breakfast Show, and we want her to answer, to just answer these fun, fun games. Usisikie pressure. It's just, so you're ready? Are you really ready for the questions? Okay. So if you could travel to any year in our time machine, what year would you choose and why?
Okay, 207.
Why?
Why? Because of the post elect walikuwa wanaita Yeah, violence.
Election violence.
Actually, we lost a lot. Mimi naweza taka tu kuona how what triggered. Unajua sisi tunasikia, tunasoma newspapers and whatever, but people lost their loved ones, relatives. Kama mimi personally, I lost a lot of people. Watu walikuwa wanakufa, but yani naweza taka tu irudi hiyo time. Maybe there's a way tunaweza ichange. Unaona? Like tuone ni wapi penye kulienda vibaya. Maybe kuna kitu yenye ingefanyika yenye, yaani kitu yenye ilifanyika yenye ingefanyika. So mi hata kama inakaa sad, maybe ulikuwa na expect oh fantasy uko sijui nikafanya nini.
Yeah.
Mi no. Like nataka tu hivyo irudio 207 tujue like ni aje, ni aje, ni aje.
So that is when you could take yourself back to that.
Yeah.
Okay. If you could change one thing about yourself, what would it be?
Ah, okay, that's very, acha nione. Hakuna kitu na regret so far.
Oh, so you love everything about yourself, which is awesome.
Yeah, about myself, yeah. We are here to learn, bana. Hii ni life.
Awesome. I love that. I really love that.
So,
So it means that you're okay with yourself the way you are.
yeah, I'm very, very okay.
Awesome. So now, I love memories, si ndio? Na leo inakaa maswali ya memories ndio inakufuata sana. So we want to know more about your childhood memories. What's one of the most fun childhood memories you've had?
Childhood memories.
Yeah.
Actually, I remember it was like on almost a Christmas, let's say, maybe on a eve of Christmas, which is also my birthday.
Hey.
Ajue wausu lakini
Lazima tu ungetuambia, si ndio? Ehe.
lazima tu ningewaambia. So ilikuwanga ile time yenyewe Raila alikuwa na kuwa prime minister. Tukaenda Nyayo Stadium, you see. Then it was my first time tukienda ka familia, so I enjoyed kuona hao watu warefu walikuwa wanakanyaganga nini, then unaona watu warefu. I enjoyed wearing ribbons, balloons, so I can say that was my best childhood memory.
Podium. Ah. So you just remember hiyo nayo inakupeleka.
Hiyo tu ndio kitu. Kuna tu vitu zili happen mingi zenye we nikisema hapa kidogo.
But you enjoyed, like, that made you feel good about your, that's a memory that you really enjoyed.
Lakini I enjoyed, yeah. Yeah. I really enjoyed that day.
Mm. Okay, if you could have dinner with a famous person, living or dead, who would you choose?
Oh, jeez. Hata lazima ingekuwa hii. Dinner. Living or dead.
Yeah, a famous person.
Famous.
Yeah.
Like ina hata kama ni historical nini.
Yeah.
Ah, mimi naweza sema tu Moses, man.
Moses. Why Moses?
Nataka tu niwe like nataka anielezee how venye hiyo Egypt nini kukuja hivyo.
Mm-hmm.
Mimi naona hizo story venye tunazisoma. Nataka nione akiona burning bush. Anielezee venye aliona, anielezee venye alilead watu wajui. Kaa saizi kusocialize na watu hujui ni very very ni.
Mm.
Lakini yeye akalead, mimi naweza si eti niko hivyo religious, but mimi nataka tu anielezee hizo scenes venye zilikuwa hivyo. Yeah, huyo ndo mtu mwenye naweza taka kunini na yeye.
Moses.
Moses.
Wow. Okay. So, what's your favorite movie to watch over and over again?
Over. Kitu yenye naweza watch back to back hata kama warudie.
A movie.
Atlantis. A movie ama series? A movie.
A movie.
A movie. Let me see. A movie. Kuna movie fulani inaitwa Blended.
Mm-hmm.
Actually ni Black American, si BET though. Like iliactiwa South Africa. Mi na enjoy, like ni kind of comedy, tena si comedy kind of, yani inakaa tu supu kwangu ili ni nice Blended.
You can still repeat it as many times as possible.
Repeat, repeat na nisiboeke, repeat over and over again.
Hey, okay, Blended. Muadd kwa hiyo kwa list, si ndio? You go watch.
Blended, man.
And then you come say whether will you enjoy ama you can still do it on repeat, si ndio? So, what's your favorite season of the year?
Season. Okay. Kidogo najua huku Kenya watu experiencingi season zote.
But sasa hapa season inamaanisha, because we are Kenyans. Si tunajuanga April inakuanga ya resurrection ya Easter, si ndio?
Yeah.
Easter holiday. So sisi tuko holiday season, si seasons za holiday, Christmas, August kuna hiyo just a holiday.
Si season hizo zingine. Lakini Christmas obviously. New Year na Christmas ushikanishwa. Mi naweza sema ni hiyo Christmas. Unapata hadi watu tunaenda ushago ama tuna hiyo ndio ile time unasema nguo ya Christmas. Unaona? Mbona ikuwe ni nguo ya Christmas? Juu hiyo time unaweza hadi unapata kachance ka kupewa do ama kakununuliwa nguo mpya, then kukula meals, lazima kupikwe chapo. Hata kaa hizi siku zingine zinapikangwa, but mbona za Christmas zikuwa very special, like ku gather na friends na relatives. Mi naweza sema tu Christmas for me.
Christmas it is. Na acha niongezee reason why it's Christmas. Because of her birthday.
Oh yeah.
Yes, najua amesahau, but you see, mimi I'm a very good person.
Sijasahau. Nilikuwa nataka
That is why it's Christmas. Mimi nilikuwa tunajua hii ni Christmas. Kasi Christmas, I don't understand.
Christmas bana.
But yeah, so thank you so much for coming to the show. Sasa we are talking about mothers, and I want, as we end this show, for us to send a message to your mom. So please look at the camera and send love to your mom. Appreciate her for being your mom.
Okay. First, I'll start by mentioning her name. Aitwa Faith, Faith Omae, wherever you are. She's very strong, according to me. Oh, she's my mother, of course.
Yeah, she is.
So she's very strong. She has taught me a lot of things. Mi naweza sema nimelearn tu vitu. Alafu mamangu amevalue education, my education. I'm very grateful for that. Ni ule msee mwenye, "Abi, you have to do this or not." So I respect her. I love her. Sitaki niseme mingi bana, inaweza enda tu. Sitaki nilie. So I can say I'm very grateful for having my mom. She's alive. I have to.
Awesome.
So I love her very much. And I'm grateful
You're grateful.
for her.
Awesome, awesome, awesome. Acha pia mi nichukue hii time. You know, Mom, I love you.
Kidogo nikushikie simu.
But I can be emotional. I can be very emotional. But anyway, ningekuwa na sauti ya kuimba, ningekuimbia, mom. But now because I am here, sauti yenye niko nayo ni ya kuongea. I want to just send my love to you, Mom. You've been such a caring soul. You've shown us what real strength is all about, and it's because of you that we are the better people. We as the family, like watoto wako wote, we are celebrating you being our mom. Umetufunza, like you have really taught us so much, so much that we are really grateful. You've been there to be our pillar of strength. Whatever Tumekuwa tukienda through as a family, you've always shown us that hizi vitu, yes, see, they will happen, but let's still stick to how we are as a family and the qualities we are. So Mom, I love you so much. I really, really am thankful for the lessons you've taught us. Hadi pale sahi tuko, I am grateful for the love, for the care, for the guidance, for the kutuchapa pia. I have not forgotten, but it's because of you that we are here and I am a better person than I was kitambo. I'm just a better person because of you. So I love you so much, Mom, and from me and on behalf of maybe the members of our family, I will say it's because of you that we are here and we love you so much. So, so, so much. Nakupenda, Mom. Yeah. So, yes, I hope ni poa sijalia, si ndio?
Yaani unafanya nitake kurudia message yangu.
So thank you so much. Thank you so much, Abigail, for coming to our show. Na sasa because umekanyaga show yetu leo, I want you to send a shout out to your friends, to your parents, to everybody. Uambie uko YOUNIB TV, una watch YOUNIB TV, waendelee kuwatch YOUNIB TV, please.
Okay, big shout outs to my brother Austin. Actually najua lazima nistoka watching. Lazima ata watch my parents, my friends back at school, Sarah, Cynthia, name them. Like niko YOUNIB, niko live actually. Niko live. So tune in, continue watching. Inakuanga kila
This is always on Tuesday and Wednesday.
Tuesday and Wednesday as you've heard.
Thank you. So I will also like to send my thanks to everyone who has made this show a success. First and foremost to you for being my guest, for being a member of a panelist na kunifanya to celebrate our parents.
Oh.
Like, it's because we have been able to celebrate our parents today, our mom to be specific, sindio? So I would also like to thank our camera people. Hello, huko nyuma tuko na a woman's affair, because we are doing it special for our moms, sindio? Leo camera person, our camera woman, amekuwa Sisi Mercy Waky. Thank you so much for ensuring that this show runs on. Na leo tuko na director pia, si ati nimemsahau, nisitumbue a bombastic side eye. So thank you so much, Eric Wamuthori. Go catch the two. Also, all of them bring us different shows here at YOUNIB TV. Kuna Udaku Kona, so go check them out also. Na kuna Nikorada na Ras Wamuthoni. Yes, Ras mwenye siku hizi alinyoa Ras, which tunafaa kuongea nje ya tent anyway to know about it. So bado tunamuita Ras, but yeah, thank you so much for making this show a success. And to everybody who has been watching the YOUNIB Breakfast Show, I love you so much and thank you for always tuning in. So now my vote of thanks goes to you, you my viewer, that has always been sticking kila time, every time, every morning on Tuesday and Wednesday at 8:30 a.m. Uko tu hapo kutuwatch. We are grateful and I'm so happy for you, my viewers. Ndio. And let's continue celebrating our moms because, see, it's not only on Mother's Day that we are supposed to celebrate our mothers. It's not only on Father's Day that we are supposed to celebrate our fathers. Like, let's make it something like a routine to always be thankful to the people who we really love. Si kila siku ati unaona rafiki yako unangoja Friends Day ndo umwambie thank you for being my friend, thank you for always being there, for being loyal. It's good to just celebrate the people who you love at every single day. So it's our flowers. We are sending you roses, everybody, every mom out there. We love you so much and thank you for making us who we are here. Like, hatuwezi kuwa hapa kama si wewe, si ndio? So we are grateful and we love you. To all the moms out there, thank you so much for ensuring that ulituzaa, for having it in mind that you never aborted us. So we love you from the bottom of our hearts. We love you. So until next time, guys, this has been your show, the YOUNIB Breakfast Show. And from me here in studio, I want to wish you a very beautiful day ahead and continue celebrating your mothers. Goodbye.